Kipindi ni Pop the Balloon. Usisahau kusubscribe, share, comment, like. My dear, uwe wa kwanza kabisa kupata notification zetu. He bwana, kuna singaga mwingine hapa. Nitamleta, ni mkali, ni mtoto katulia. Are we ready guys? Tuko tayari kweli? Mmepoa? Sitamleta hapa, nitafunga kipindi. Tuko tayari? Okay, fine. Karibu sana. Karibu sana.
Asante. Mambo?
Poa, mambo vipi?
Fresh mzima.
Mzima, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa kabisa. Sogea hapa. Majina yako nani, unatokea wapi na una umri gani?
Naitwa Orpa, natokea Masaki na nina miaka 21.
Okay, Alpa, karibu sana BigBongoTV.
Asante.
Umetufuatilia kwa muda gani?
Sio muda mrefu sana.
Ulikutana nacho tu ukasema na mimi bana, lazima niende.
Lazima niende.
Karibu sana.
Asante.
Okay, Alpa, unataka kuwa na mwanaume wa aina gani?
Mimi napenda sana mwanaume mweusi, pia mwenye ndevu hapa na hapa.
Okay, hapa kuwe na ndevu na hapa. Zapo tunataga sharubu bwana, hapa. Zile ni masharubu kama ya nyau.
Sawa.
Nyau si ana masharubu? Okay. Sa mimi nataka tu utaratibu utakuwa unaujua. Mtu ambaye anapasua puto hapa ndani picha zimekataa kabisa. Yaani hajakuelewa. Na mtu ambaye ana puto lako ina maana akakuelewa, si ndio?
Ndio.
Tuanze na hao ambao wamepasua maputo leo hii. Njoo tuulize kwa nini kapasua puto kwa mrembo kama wewe? Yeye haogopi. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Yaani wewe muda wote umepoa.
Sijapoa.
Vitu vyako umeviona?
Vitu vangu yeye mwenyewe ashasema anapenda mwanaume mweusi.
Mwanaume?
Yeye amesema anapenda mwanaume mweusi.
Nilijua wewe ndo unapenda mwanaume mweusi. Mama nilishtua.
Hapana.
Hapana, eh? Tuko sawa sawa.
Ndio.
Fiti fiti.
Fiti kabisa.
Okay, umri wako?
Miaka 23.
Unatokea wapi Razaro?
Masaki.
Masaki. Unatoka sehemu moja. Mnajuana?
Hapana.
Haujawahi kumuona sehemu yote?
Sijaimuona.
Na hujavutiwa naye?
Hapana.
Hiyo ndio sababu iliyokufanya wewe upasue puto.
Yes, madam.
Una comment yoyote kwa Razalo?
Ndio, nayo.
Okay.
Mimi napenda wanaume mweusi kwa sababu muda wote anakuwa smart. Yaani ukimtizama juu hadi chini anavutia kiukweli. Hivyo tu.
Mwanaume mweusi.
Ehe.
Okay, kuna tofauti nyingine yoyote ile kati ya mwanaume mweusi na mweupe? Mimi labda sijui, ukaniambia na mtu ambaye anakutazama pale.
Kwa upande wangu mimi sijajua kwa wengine. Kwanza wanaume weupe hawajatulia.
Macho yanakuwa yako juu sana.
Ehe, hivyo tu.
Wanaume weupe hamjatulia. Sorry kaka, sijui kanasa kibao hapa, ni maneno huku kutoka kwa Wopa. Sawa. Picha hapa haziendi, sio?
Hata kidogo.
Tumove hapa, njoo. Mambo.
Poa, uko poa, mzima, uko poa, fresh.
Uko poa? Mzima. Mambo yako? Fresh. Tabasamu mia feel mia. Okay, umemwona Wopa?
Nimemuona
Kwa nini umepasua puto lake?
kwa kweli, Olpa ni mrembo sana. Naitwa Beni, ni mkazi wa Gongo la Mboto. Umeona, na miaka 40. Yeye kama mdogo wangu, ila ni mrembo sana mdogo wangu, kwa kweli ni mrembo sana.
Asante.
Si useme sasa asante kaka.
Asante kaka.
Okay, fine.
Nakutakia kila la heri, upate mtu ambao unaoendana naye.
Asante.
Sogea hapa Wopa. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Yeah, niko fresh kabisa.
Mzima.
Yeah, mzima wa guda.
Mambo yakoje? Goody goody. Majina yako tafadhali, umri na sehemu ambayo unatoka?
Okay, naitwa Kana David, 27, natokea Ilala.
Kwa nini umepasua puto?
Kabla sijajibu labda niseme kwamba ni mwanamke ambaye ana vitu vyote, yani Mwenyezi Mungu kambariki, sio mbaya, ila tu kigezo kikubwa ambacho kimenifanya nipasue puto, umri wake ni kama wa mdogo wangu kabisa. I have 27 and she has 21.
So that is a big reason to you.
Yo.
But it doesn't matter.
For me, it's a big reason, and pia mimi ni mwanaume mwenye ndevu hapa tu.
Masharubu si haya shehe nayaona.
Madogo sana. Haya ni kama manyoya ya paka.
Una kala, una sharubu na ndevu nazo.
Why umepop balloon?
Umri ni kigezo kikubwa kwangu.
Wewe unasemaje kuhusu hilo?
Mimi nataka nimwambie tu kwenye umri. Kwa upande wangu mimi siwezi kuwa na mwanaume nilikuwa sawa naye miaka au alonzidi mwaka mmoja au miwili, siwezi. Kwa sababu kuna vitu ambavyo yani mwanaume alonzidi miaka 4 5 anaweza akanifundisha mimi. Lakini tukiwa age moja,
Hamwezi kusikilizana.
maana tutakuwa wote sasa kama watoto, tutagombana muda, yani muda kitu kidogo tunaweza tukakorofishana. Kwa sababu hivyo tu.
Okay. Mimi naona nipite tu hapa. Sawa. Haya, ngoja nisogee zangu hapa. Mambo.
Poa, niambie.
Poa mzima.
Wa afya.
Majina yako, umri na sehemu unayotoka.
Naitwa Samir Kani, natokea Kigamboni na miaka 25.
Okay, Samir. Kwa nini hujapasua puto?
Ana mambo yangu.
Ndo mambo yako.
Ya, mimi napenda modo, rangi nyeupe.
Rangi ya mtume.
Ya, sasa mnazaa mtoto kituko.
Mtoto kituko anazaliwa na kina nani?
Kwamba mimi mweusi, si unaniona? Alafu naye angekuwa mweusi, tukija kuzaa mtoto inakuwaje? Ila mimi niko black hivi, white, tukichanganya inatokea color fulani hivi.
Amazing.
Ya.
Okay, wewe unasemaje kuhusu hilo?
Yani kiukweli mimi nimempenda kwa sababu kwa vitu nilivyovitaja vyote anavyo. Sio mrefu sana, ana ndevu hapa na hapa, anapenda kwa kweli.
Ni kipi ambacho kinakufanya wewe upende hizo ndevu za hapa na hapa?
Mimi wanapenda tu kwa sababu yani kama mwanaume hapo anakuwa kakamilika.
Kwani wewe mwanaume asiyekuwa na ndevu jamani hajakamilika?
Hawapendezi, yani hawanogi hata kidogo.
Kwa wewe mwanaume ili ukamilike unataka kuwa na nini?
Na ndevu hapa na hapa.
Wapi na wapi? Huyo ndo mwanaume. Wewe kama huna ndevu tukuite nani?
Pia ni mwanaume lakini unakuwa hujapendeza, yani upendezi.
Anakuwa mwanaume alochukiza, kind like anachukiza yani. Unajua eh? Mwanaume kuwa na ndevu, mbaba kuwa na misharubu upate kushikwa shikwa na wewe. Kitu gani kingine ambacho kimekuvutia kwake?
Macho.
Macho. Ana macho gani? Hebu mnong'oneze.
Ana macho fulani hivi ni yake sio vyeusi.
Siwaambii alichokisema, kama mmesikia bahati yenu, lakini hamjasikia tulieni hapo hapo. Macho yake bwana yamemvutia. Muongeze kingine cha mwisho.
Cha mwisho sio cha kumuongezea. Kuna vitu tutarekebishana tukiwa wote.
Okay. Basi mimi nataka msogee hapa. Hapa hapa hapa. Bwana, episode ya 18 inatutengenezea kapo ya wapendanao. Kapo ambayo iko mujarabu kweli kweli. Kapo mashallah, kapo inavutia. Una neno lolote la kumwambia kabla sijawaruhusu muondoke?
Ya nalo.
Naomba umwambie.
Mimi nataka nimwambie tu tupendane kwenye hali zote mbili. Kwenye shida na raha. Sio kwenye raha tunakuwa wote afu kwenye shida unanikimbia. Sio vizuri.
Na wewe una chochote cha kumwambia?
Hapana, kashamaliza kila kitu.
Haya, sawa. Mimi nawaruhusu mkumbatiane. Ehe. Jamani, kapo mashallah inapendeza kweli kweli. Nyie mna wivu nyinyi. Mbona mpigi makofi? Sasa je, mtoto mashallah, mtoto anawaka rangi ya mtume, hata ukikatika umeme hapo baba unaona. Au sio kani?
Yeah.
Unasemaje juu ya hilo wewe?
Haina shida ya umeme hapa.
Ndio maana nataka vitu vyeupe.
Eh.
Sawa sawa kabisa. Mimi nawaruhusu, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante na karibuni, karibuni tena kwa ajili ya ushuhuda mkiendelea na mahusiano yenu.
Amina.
Aya, sawa, safi kabisa. Na hii ni episode ya 18. Mimi ni yule yule Rumi Saj. Unaweza kuniita Rumi pia, itakuwa inapendeza. Kwani wewe unanionaje? Mtoto mashallah, mtoto najiamini, mtoto nimetimia na nimekamilika kila idara. Hutaki bas, ukitaka ndo hivyo, upende ndo hivyo, upendi ndo hivyo. Mimi hapa mama wa mjini, mama mwenye maputo yangu, mama mwenye kukabidhi kabisa mapenzi yaliyonyooka. Hatuna longolongo na wala hujawahi kuona comment yoyote mtu akilalamika. Hujawahi kuona mtu akija hapa akasema mlonipatia maji ya moto. Sisi tunatoa watu walionyooka bana. Bana, sikilizeni niwaambieni wote ambao mmebakia huku. Sawa? Hii ni mara ngapi umekosa partner? Mimi niseme bwana, ahla huwa sahla, na huu ndio mwisho kabisa wa kipindi hiki. Ni washauri tu kusubscribe, kucomment na kushare channel yetu hii ya BigBongoTV. Kipindi ni Pop the Balloon. Dondosha comment yako hapo, sisi tutasoma. Asanteni sana, tukutane tena katika episode zijazo.